Dunia imefika wakati ambao ulitabiriwa na manabii. Binadamu wamegeuka kuwa wanyama. Vita, mafuriko, ushoga, mauaji na uasherati. Hii inaashiria ya kwamba mwisho wa dunia umekaribia. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake.
Devi, David mwanangu. Devi, David mwanangu. Devi, Devi, amka, tunachelewa kanisani. Devi.
Mama, mama,
Oh,
najiandaa, tangulieni.
Sawa, wahi.
Haya mama.
Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwapo upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana, aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani
Mama, mwanao hayupo.
mambo yote aliyoyaona.
Kwa hiyo kumwamsha kote kule, ina maana amedanganya?
Heri asomaye
Kwani ni mara ya kwanza David kukudanganya?
na wao wayasikiayo maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu.
Hapa niko wapi?
Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, mimi nami nitakupa taji ya uzima.
Kwa nini ni mimi?
Boaz, ni nini kinaendelea?
Kinachoendelea hapa ni kile ambacho kila mmoja mlikifanya mlipokuwa duniani pamoja na wewe.
Bado sijakuelewa. Na hapa tuko wapi?
David, njia hii uliichagua mwenyewe. Mbona kama hauko sawa David?
Ni kweli Boaz, mambo ya nyumbani yanachanganya sana. Hivi mtu huwezi kwenda mbinguni mpaka unakwenda kanisani?
Kwa nini umesema hivyo?
Kuna mambo kidogo hayako sawa, kwa sababu nalazimika kwenda kanisani ili kuifurahisha familia yangu.
Yesu alizaliwa, akasulubiwa, akafa, akafufuka, lakini haukumwamini. Sasa zamu yangu mimi.
Sijakuelewa.
Aha, utanifuata mimi au bado utafuata njia yako? David, shida ipo kwako. Chagua njia moja David. Sasa wewe kanisani hauendi, na kwenye njia yangu mimi niliyopo mimi, tazama maisha yangu niliyo nayo yalivyo mazuri. Nisikilize, hata vitabu vya Biblia, vitabu vya dini, Biblia takatifu imeandika Ufunuo sura ya 3 mstari wa 15 na wa 16. Nayajua maisha yako, ubaridi huu moto. Ingekuwa heri kuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, huu baridi huu moto, nitakutapika katika kinywa changu. Sasa wewe Mungu atakutapika kwa sababu hueleweki.
Boaz, hata mistari ya Biblia unaijua? Sasa Boaz, kwa nini usianze kwenda kanisani?
Mimi nimechagua njia moja. Haya ndo maisha yangu unayoyaona, tofauti na wewe.
Ko wewe umeamua kuwa baridi au umeamua kuwa moto?
Mimi kama baridi ni baridi, Na kama ni moto, ni moto. Ndiyo maana nipo kwenye njia moja tu, hii unayoniona sasa hivi niko nayo.
Boaz, mimi nitabaki kwenye imani yangu.
David, hata huyo mama yako na huyo dada yako hawatoenda mbinguni.
Boaz, wewe unajua tangu shule naheshimiana sana na wewe, na wewe ndo rafiki yangu. Sema tunatofautiana mitazamo. Linapofika swala la kugusa familia yangu, yani ukamgusa mama yangu, ukamgusa dada yangu Neema, Boaz, no! Hapana Boaz! Boaz.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Ndugu zangu wa wanajumuiya ya Mtakatifu Stefano, tumesikia maneno ya Ufunuo wa Yohana katika sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Maneno haya yanayosema kwamba yameandikwa na yatasomwa ili tupate kuyasikia na kuchunguza dhamiri zetu na nafsi zetu na kujua huu ujumbe wa Mungu una maana gani kwetu. Maneno hayo yanatuambia ya kwamba habari ya kusikia ujumbe. David, umepatwa na nini mwanangu?
Baba, Nimeonyeshwa vitu vingi sana. Nimefunuliwa mambo ambayo siwezi kuyasimulia.
David mwanangu, baba umekutwa na nini?
Yesu ananipenda sana mama. Amenionyesha mambo mengi sana.
Kaka David, umevuta kitu gani leo?
Neema, mambo ya siku za mwisho yanatisha sana. Ni vema watu wote akayajua.
David amepata ufunuo ndugu zangu. Basi kesheni, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu.
Usiogope. Mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona, nayo yaliyopo, na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Amen.